Mbungi la Simba Sports Club na alialikwa na Nyasa Big Bullet ya Malawi linatamatika hapa Tanzania kwenye vibanda umiza, nami nimekuja kutazama na mashabiki wa Simba ambao wanaotazama mpira huu, ikiwa goli la kwanza likifungwa na Moses Phiri acrobatic, wengi wakitabiria kwamba huenda ikawa miongoni mwa magoli ambayo yatawekwa katika magoli bora ya Champions League, lakini goli la pili linafungwa na John Raphael Bocco akitokea substitution. Nasi tunataka tuzungumze na mashabiki hapa wa Simba, wana lipi la kuongea punde tu mpira huu unamalizika. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Tunadhaminiwa na K4S Security, mabingwa ulinzi Tanzania, Mapembe Lokago, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China mpaka Tanzania. Tunadhaminiwa pia na Robi Sports, mabingwa wa kuuza viatu vikali kweli kweli. Josen Traders, mabingwa wa kuuza vifaa vya ujenzi, rangi, mabati, nondo na vitu kadha wa kadha mbao. Ukihitaji kujenga nyumba nzuri wafate Josen Traders. Simba wamecheza kibabe ugenini. Je, mambo yatakuwaje? Mashabiki hawa hapa na mimi nataka nizungumze nao. Mwanangu, njoo tuongee kwanza. Njoo tuongee. Wewe unashabikia Simba?
Ndio.
Mambo vipi?
Safi.
Kwema.
Kwema.
Niambie unaozungumziaje mchezo?
Mchezo umekuwa mzuri sana.
Umekuwa mzuri.
Ndio.
Nikushukuru mwanangu, vipi?
Poa.
Kwema.
Fresh.
Umetoka kwenye kibanda umiza na una furaha, si ndio? Una furaha kiasi gani?
Amefurahi sana kwa sababu si washabiki wa Simba. Mimi kama mshabiki tumeshinda.
Niambie mchezo ulikuwaje?
Mzuri sana. Mchezo mzuri sana kinyama.
Unaizungumziaje Simba iliyopata matokeo magoli mawili ugenini?
Nimefurahi sana kwa sababu tuko ugenini. Alafu ndo tumeanza championship. Ndo mwanzo. Maanake tunakoelekea tutakuwa na upepo mzuri sana wa kushinda na kubeba kombe.
Watani wamepata magoli manne hapa Tanzania. Simba amepata magoli mawili. Hii inaashiria nini? Mpo ugenini?
Inaashiria kwamba tunakoelekea hata wakija Tanzania hapa tutawafunga zaidi ya yale.
Hawa Nyasa Big Bullet hawa.
Nyasa Big Bullet wakija hapa uwanja wa Taifa wanakaa hapa.
Kija hapa wanakaa. Peter Banda amecheza katika ardhi ya nyumbani. Umemwonaje Peter Banda?
Amecheza vizuri sana. Amejitahidi sana kwa
Una ujumbe gani sasa kwa watani?
watani. Mimi kwa watani nawaombea kwamba wacheze vizuri sana, waongeze mudi ili tuwe wengi katika kushabikia timu yetu ya Simba.
Nikushukuru mwanangu.
Asante sana.
Pamoja ndugu yangu, njoo kwanza tupige, una medali, una vizu.
Wazee wa Moro kama kawaida.
Kwema.
Bwana kwema.
Baba, mbungi limemalizika. Simba amepata ushindi ugenini.
Kama kawaida yetu hatubahatishi. Simba ni ya kimataifa. Utasema mbovu akicheza na KMC, Geita na wengine, lakini Simba kimataifa nadhani unawafahamu. Toka mwaka 2003 walikufa ndugu zetu pale uwanja wa ndege kwenda kuwapokea Simba, walimfanya vibaya sana kule Zamalek, hakuna mtu asiyojua. Na leo tumeona show hii hapa. Watu wamepewa madogi humu ndani, wameshindwa kufanya kweli, wanacheza nao mpira usioeleweka. Sasa sielewi kwa nini. Wanatuangusha, inabidi timu zipande kwenda mbele zaidi. Ndio ipo hivyo.
Kuna mtangazaji Baraka Mpenja alikuwa anasema Simba wanacheza kama hapo kwa Mkapa.
Yeah, yani wamecheza game.
Ugenini lakini wanacheza kama wapo uwanjani, kama nyumbani kwao.
Yeah, wamecheza game fresh. Wamecheza game fresh na nimependa Simba wametupigia mpira mzuri kama hapo kwa Mkapa na tumeona kiwango kizuri. Ila tunaomba tu benchi letu la ufundi kidogo katika sabu bado hawajaelewa nini wafanye. Tunaomba hilo warekebishe. Yeah.
Unazungumziaje sasa mchezo unaofuata? Nyasa Big Bullet wanakuja hapa kwa Mkapa.
Bwana, mchezo unaofuata kwa Mkapa mimi nadhani utakuwa mchezo mzuri na ni mchezo mkali. Mchezo kwa ajili tunacheza nyumbani, hatutaweza kurudia yale Jwaneng Galaxy wale wa Botswana. Hatuwezi kurudia. Mwaka huu tunataka tufanye kweli, twende robo finali ya klabu bingwa mpaka nusu finali. Sisi hatunaga maneno kimataifa, nadhani kazi zetu zinaonekana kila siku. Mimi nashukuru Mungu. Kazi inaonekana, wachezaji wanajituma na tumefurahi mashabiki wa Simba kama hivi unavyoona.
Tunazungumzia kwanza magoli yaliyoingia, goli la kwanza la Moses Phiri. Niambie kuhusu hilo goli.
Bwana, lile ndo goli bora la msimu huu. Lile ndo goli bora la msimu huu.
Una uhakika?
Mimi nina uhakika. Nina uhakika kabisa lile ndo goli bora.
Kama la Sako, si kama la Sako lile amefunga Moses.
Yaani ndo lile lile. Lile lile limerudia tena. Maanake walifunga Simba na limerudiwa na Simba.
Wana Simba mnasubiri tuwawekee mpige kura.
Bwana ndo hivyo. Yaani kama kawaida tunavyojua Tanzania kwenye kupigia kura kuhusu magoli kwenye mitandao nadhani unatujua Tanzania. Labda watakayetufuata wa Nigeria, sisi unatuelewa vizuri. Ndio ipo hivyo.
Inapigwa pasi ndefu inamkuta Chama, Chama anatulia, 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 anamwekea Bocco kamba. Niambie kuhusu hili.
Bwana, yule Chama ni mzee wa kubembeleza, hakuna mtu asiyojua Tanzania hii. Chama walisema Chama karudi wapi? Karudi Morocco kashindwa. Hapana, unaangalia hali ya hewa. Huwezi kukaa sehemu afu ukawa na roho Isiyoeleweka eleweka, yani misito misito mingi. Chama karudi ni yule yule. Bahati mbaya mwaka jana aliporudi dirisha dogo alipata maumivu ya injury kidogo na alicheza tu mechi alizocheza karibia 6. Nadhani tuliona magoli aliyofunga na uwezo wake tuliuona. Mimi nashukuru Mungu Chama karudi tena na yani kazaliwa upya, yani kakoga akapendeza Chama.
Kazaliwa upya.
Hey.
Nikushukuru mwanangu, unaitwa nani?
Bwana, mimi naitwa Chachuma kutoka Ifoza Ifakala Town. Yeah.
Nikushukuru Chachuma.
Nashukuru sana.
Njoo tumalize mwanangu, njoo tupige story, njoo. Nakuja dadangu. Njoo kwanza, njoo sasa, mambo vipi?
Safi kama kawa.
Kwema.
Kwema.
Umeuzungumziaje mchezo wa Simba na Nyasa Big Bullets?
Simba bwana, mimi ni mshabiki wa Simba damu damu. Nadhani kama mlivyoangalia ndo hivyo. Simba kwenye nani huko mbele watu feli. Kama ulivyoangalia ndo hivyo. Ila hawa nyuma yetu hawa wananchi hawa nahisi kule maana walikuwa nyumbani. Walikuwa nyumbani wakienda ugenini kule.
Mambo yatakuwaje?
Mambo yatakuwa mabaya. Sema tu timu yenyewe aliyokutana nayo leo. Sio nani kivile. Ngoja waende ugenini kwanza.
Unawaambiaje Nyasa Big Bullet watakuja hapa kwa Mkapa? Kama kwao wamepigwa 2.
Wakija hapa hata goli 4 wanapigwa. Maana hapa tunakuwa nyumbani.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Sauli.
Sauli, nikushukuru mwanangu, nipe hichi kitu. Njoo tuongee, njoo tu. Sawa, njoo tuongee. Sio umeniambia unataka kuongea. Unaitwa nani?
Suzana Yusufu.
Suzana Yusufu, wewe mwananchi au mnyama?
Mimi mwananchi.
Mwananchi, lakini ukuangalia mechi ya Simba.
Nilikuwa nimeenda kule kwa sijui.
Kwenye mechi ya Yanga. Niambie, Yanga mmeshinda magoli 4, Mayele 3, Feitoto 1.
Hivyo hivyo.
Unauzungumziaje mchezo huu?
Nashukuru sana, yani tuna furaha kubwa sana ya kutoka 4-0. Na naamini hata Jumamosi ijayo tarehe 16 tutatoa hata
Mtatoa mtapiga hata 6.
Hata 10 ikiwezekana.
Mtani wenu ameshinda hapa magoli 2. Muona mtani?
Tulitegemea nao watatoka hata na 4 kama sisi tukafanana nao au hata 5, lakini tumewazidi goli 2.
Mtani kapiga mpira mbovu
sana. Ndio kawaida yake kila siku.
Nikushukuru.
Asante.
Poa, hivi ndivyo ambavyo vimejiri hapa katika kibanda umiza hapa pembeni ya uwanja wa Mkapa, Benjamin Mkapa. Mimi naitwa Latan Abdulaziz, mwenzangu ni Asha Kabuga. Endelea kufuatilia Mpenja TV, tunazungumza michezo. Kwaheri.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au kusubscribe YouTube Mpenja TV. Safi sana.
Tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushinde wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.